Kwa majina ni Muluya Ruto kawaida. Mada yangu ya leo, mimi nataka niongelee hao watu wa mlima. Mimi kama Muluya, unajua ili mimi Muluya niseme Ruto tosha, niko na sababu. Sababu niko na walio wangu pale tayari wawili, Musalia Mudavadi na Wetangula. Alafu hawa jamaa wa Munyoro nimewakataa kwa kitu moja, na nataka niambie Waluya tu wangu, tafadhali, mbona tunakubali tu kutumika hivi kila siku? Mbona tu tukue tu wajinga kila, mbona tukue tu malaya kwa siasa? Tumekuwa juzi na huyu jamaa wetu hapa, kijana mdogo amekuja Salasya. Tumekuja tumeambia watu tumepata sasa kijana mwenye atafanya nini, Waluya tutajivunia. Amekuja kutupigania. Salasya ndio huyu amepoa. Mumeacha Salasya saa hii. Nimesikia hata tena mnataka kumwangusha asirudie tena hiyo tamu yake. Huyu ametulia saa hii. Mmekuja na Natembeya hapa chini. Natembeya amekuja amezunguka Kenya mzima mkisema sasa tumepata bongano la mtu sasa. Huyo sasa ndio mtu kusema kwa Waluya. Kumbe ni kitu tu inakuja tu kidogo kidogo, kijana ndio yule amenyamaza. Nikaangalia hivi vitu inakuja hivi kwa sababu gani? Kumbe kuna watu wenye wanakujia kwa Waluya hivi hivi hivi, wakimaliza spiriti, wananyonya Waluya spiriti yao wakiwamaliza. Wameachana na Natembeya. Saa hizi wameshika Sifuna. Sasa Waluya saa hizi wameachana na Natembeya, waliachana hiyo vitu vingine, saa hizi wamekuja Sifuna. Alafu nikiangalia watu wenye saa hizi wanasema Sifuna, watu wa Munyoro. Mpaka hapa saa hizi nimeona sasa Wakikuyu wamesha print ma t-shirt za Sifuna. Sisi ndio Sifuna. Ai! Ni nini inaendelea Kenya? So Waluya, mbona tukubali kutumika? Nimesikia juzi Eugene Wamalwa akisema nini? Nataka niende nitafute mandugu zangu, tukae chini tufanye nini? Tuunde maneno ya nyumba yetu. Hata wakati tunaenda kwa Ruto, tukuwe tumeshatengeneza maneno yetu ya nyumba moja, tukienda pale kwa bargaining, at least venye ODM Wajaluo waliamua kwenda kwa Ruto kimpango. So unaona tu walio wanabweka bweka tu saa hizi, wanabweka bweka tu, hawana pa kuelekea. Lakini mngekuwa tu werevu kama mimi, nawaambianga kila siku, mkuwe tu werevu kama mimi Muluya Ruto. Kenya mzima mimi tu ndio Muluya naonanga mimi ndio mwerevu. Vitu ya upumbavu kama hii siwezi fuata. Mnafuata mimi ndio mwerevu kwa Waluya. Naambianga tu watu. Mimi Muluya Ruto mimi ndio mwerevu.
Wengi bwana.
Hata kama muko mimi ndio number 1. Yeah, hata kama muko mimi ndio number 1. So siwezi fuata Sifuna. Nafuata Sifuna juu ya nini? Nafuata Sifuna kuna unajua Waluya kama tuko na akili tuangalie tu vitu zingine. Sifuna ndio huyu, angalia kutembea yenye Sifuna. Salasya aliuliza Sifuna kitu moja juzi. Salasya aliuliza Sifuna, hii pesa unatembea nayo kwa makanisa, unaenda wapi unatoa milioni milioni. Senator akona Sifuna akona pesa kupeana kwa makanisa milioni milioni akitembea Kenya mzima. Uhuru, acha kuchezea sisi Waluya bwana. Kaa kwako, yako iliisha. Ulikuja ile wakati 2022. Ulikuja 2022 ukasema mimi kama Uhuru Kenyatta siwezi achia uongozi mkora mwizi. Lazima niachie Raila Amolo Odinga uongozi. Ai my friend, nini tuliona? Umeshikana na watu wote Kenya mzima. Raila akakuja hapa Eldoret akashika uwanja yote hii ya Huruma. What happened? Si mlienda nyumbani. So sasa umeshika, unaanza kushika Waluya kiujinga, unasema ati 2027 Ruto anaenda nyumbani. Uhuru Kenyatta uko na akili? Kaa chini, kama ni ugonjwa imekuaffect akili utuambie tu tujue, akili yako sasa haifanyi, umekuwa mwenda wazimu. Kama umesahau ile ya 2022, saa hizi sasa umeamua kukuja kutuambia Ruto anaenda nyumbani, sahau. Wachana na sisi Waluya, tujipange wenyewe, tutakuja 2027, 2032 kama Ruto amemaliza na tufanye nini? Tuchukue uongozi. Lakini umeona sasa tumekuja Waluya saa hizi wako na nyota, unataka kuua Waluya wetu, wewe ni nyang'au tu. Wachana na sisi Waluya, tujipange sisi wenyewe. Na kwa Ruto sisi tumeamua Waluya hatufanye nini? Hatutoki. Hapo ndio nyumbani mpaka 2032 tujipee mwelekeo. Ni hayo tu.
Wacha ni Okay, mimi kwa majina ni Alfred Mate, nakaa hapa Huruma, na mimi maoni yangu nataka kuongelea kwa Sifuna na jamii ya Mulembe. Sifuna asitutanganye. Kama iko mtu amepea yeye pesa ya kufanya campaign, aende akae na huyo mtu aende mpaka kwa tepe. Sisi jamii zingine zimetumia jamii ya Mulembe sana, na tumefika mwisho ya kutumiwa. Nikianza na watu wetu wa Mulembe Nation, tumekuwa tukikuroa tukiwa wazuri kidogo, mtu anakuita kwenda kwa chama yake, mwisho anakupiga teke.
Unatoka huko kama unalia. Sifuna anakuonya, kama unataka kusurvive urudi nyumbani uungane na mandugu zako. Kama unataka kwenda kwa muungano yoyote, uende ukijua unaenda na mandugu zako, tuende kwa meza, wakikawa vitu ujue unapakenia watu ya Western. Hatutafanya makosa tuende kwa muungano kama Raila Odinga, alafu akienda kwa meza anachukua vitu anapeleka Kisumu, kujenga Kisumu, na sisi tunabaki bure. Hatutaki kurudia makosa kuingia kwa muungano ingine. Kama hakuna Mluya anasimama urais, tunaenda kwa Ruto wote asubuhi. Hiyo ndio point yangu, na naonya Sifuna sana, namuonya usitumiwe tena. Kama umetumiwa kwa ODM tena usiende kwa muungano ingine utumiwe. Kama usimami kiketi ya president Kenya hii, utoe chamu kwa barabara. Hatuko ready kusupport chama ingine vile tusupport Raila Odinga na tukaumia tena. Heri tukae mahali tuko saa hii na William Ruto. Hatutasikia hiyo maneno. Wewe ukuje vizuri utuambie ni nini unataka katika Jamhuri ya Kenya. Na kama unataka kutumia mbinu usurvive, usahau watu ya Western, hatunataka kurudi Senate Nairobi, hatuko na wewe. Sisi tumekuona njia yako, unaona kiketi ya Senate ya Nairobi inaenda, ndio unataka kujaribu mbinu urudi Senate Nairobi. Sisi nataka muungano kama jamii zingine. Kama unatoka nje uende, urudi nyumbani, ukae na mandugu zako. Tukienda muungano tunaenda kama jamii ya Waluya na unapakeni kwa Waluya, usimame urais. Kama usimami, toa chamu mbele. Imeishia hapo.
Naishi hapa Huruma lakini nazaliwa pale Malava Kabarasi.
Washanjunu.
Nataka kukata mzee na kitu moja. Nyani haoni kundule.
Ameenda wapi?
Matiang'i akiwa waziri wa usalama ni nini alifanya? Number 1, alifunga shule mwaka mzima. So kukuja hapa kusema ati solution ni education ni Matiang'i, toa.
Kufunga shule ni solution.
Number 2, hii mambo yenye mnasema ati hii serikali inafanya ati inapiga kanisa tear gas. Hata Matiang'i wakiwa na Uhuru walifunga kanisa 6 months. Ukweli ama uongo?
Kweli.
2020.
Alifunga.
Haya sasa hiyo wakati hamukuona, saa hizi sasa ndio mumeona. Haya.
Alifunga shule.
Tulia. Number 2, tunataka tuingie Western. Miaka mingi tangu sisi tuzaliwe, watu wanadanganya sisi Western, sisi tunabaki kwa opposition, wao wanakula. Watu ya kwanza ni ODM Nyanza. Wakati Waluya wanapigia Raila kura, Raila akienda kwa meza, maendeleo number 1 inaenda Nyanza. Tumeona kwa serikali ya Kibaki, tumeona kwa serikali ya Uhuru, tumeona kwa serikali ya Ruto. Sasa ikifika 2027 sisi kama Waluya hatutaki kukubali kudanganywa na hizi kabila zingine.
Yes.
Sisi wenyewe tunataka tuende kwa meza ya serikali ya Ruto.
Yes.
Tuseme sisi kama Waluya tumekuja na kura fulani ndio hii. Na hii mambo ya Waluya kufuata mtu ambaye asimami upresident ndio hatutaki.
Yes. Yes.
Na Tembe anasimama ugavana Trans Nzoia aliojiwa juzi. Sifuna anasimama useneta Nairobi. Wewe kama Muluya unadanganywa ati sasa wewe unge Sifuna mkono, ikifika 2027 ukuwa hujajipanga ugawe kura yako. Hiyo kitu tumekataa.
Yes.
Sisi tuko ndani ya Ruto.
Hatutoki.
Jambo la pili, jambo la tatu, Two term, two term.
Yes. Sema two term, sema two term. Hivyo.
Jambo la tatu na jambo la tatu, kwa serikali zote tangu mimi nizaliwe, nimeona serikali ya Kibaki, nimeona serikali ya Uhuru, nimeona serikali ya Ruto. The only president ambaye amejaribu kufanya kazi Western ni Ruto. So sisi kama Waluya tunaambia Ruto tuko two term 100%. Sifuna yake kuja Jumamosi Kakamega, hakuna mkutano Kakamega. Hiyo mimi nakataa kama organizing secretary wa UDA West Kabarasi. Hakuna mkutano inaenda kuendelea Kakamega. Hiyo nakataza, nakataza live.
Sema kwa nguvu. Sema
Sema sauti juu.
Yani nataka nirudie. Sifuna kitaka ngoja, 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 ngoja niseme vizuri.
Wacha hata tukua hapa. Mkutano.
Sifuna hiyo ujinga yake ya kusumbua Kenya aende afanyie Nairobi.
Mwambie yeye ndio Sifuna, sisi si Sifuna.
Hata mimi naitwa Edwin kama yeye, hawezi tishia.
Anatisha nani?
Anatisha nani?
Akwende huko.
Sisi tuko ndani ya two term.
Yes.
Bwana, mimi kama Muluya Ruto, unajua kuna vitu zingine wananchi mnajaribu kuniambia hapa, tulikuwa na mwingine hapa anasema oh, Ruto ametunyanyasa kama sisi wamama, ametutolea Linda Mama. So nyamaza.
Kwa Linda
Wacha nirudi sasa kwa Linda Mama. Nyamaza. Si ni ukweli? Haya, ngoja kwanza turudi kwa Linda Mama. Unajua sisi kama jamii kutoka pale chini. Nashukuru Ruto sana. Wewe nyamaza bwana. Wewe nyamaza. Wewe nyamaza.
Sema penyewe.
Ona.
Nimesema nyamaza bwana.
Bwana mnyamaza.
Ama ushuke chini, ushuke chini. Sasa nilikuwa nasema hivi, nyamaza. Sisi kama wakazi wa Luhya original upande na Linda Mama, mimi naweza sema Ruto ulifikiria vizuri sana.
Kutoa Linda
Umesikia vijana wakipiga kelele wako kwa shida. Huyu kijana ameoa akiwa na miaka 13. Sasa hivi ako na watoto wanne huyu. Si unapiga kelele hapa? Watoto wanne huyu. Ruto alifikiria vitu kama hizo akasema hapana, hawa Waluhya nikiwacha hii vitu itakuja kutusumbua. Hawa vijana watakuja kulia shida miaka mingi. Wacha nilete Linda Mama kwa hawa mama ili kuzaazaa yenye wanazaa hii ipunguke. Unasikia sana? Nashukuru William Ruto kwa kufikiria, sababu sisi ngoja, nyamaza, nyamaza. Hiyo nayo kwa Ruto nilikupea tick. Linda Mama ulifanya vizuri kuleta. Juu saa hizi mtu akifikiria kutoa shilingi 10,000 ili bibi yangu azae, mtu anasema hapana, acha nitumie kondomu. Maneno yanakuwa ngumu. Ni si rahisi. Ngoja, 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 ngoja. Ngoja kwanza. Kitu ingine Ruto yenye naweza kushukuru sana, affordable house.
Kujenga hii.
Ruto, kusema ukweli, umefanya nchi inaonekana ni kama hatimaye tumefika Singapore.
Ruto amejenga hii.
Ngoja nyamaza. Huna pesa wewe kijana.
Wewe acha.
Ruto amefikisha Kenya venye alisema maneno ya Singapore, tumeanza kuona Singapore. Nyamaza. Ruto hiyo nayo inakupea tu.
Sasa
Sisi sasa hivi ngoja kwanza kijana. Wewe kijana ngoja bwana.
Wewe kijana wewe.
Wewe kijana wewe bwana. Wewe kijana wewe.
Wewe kijana wewe.
Wewe.
Hatukutishi. Wewe kijana wewe.
Wewe kijana wewe. Wewe kijana.
Hatutaki kelele.
Haya, sawa sawa. Security nini na vijana? Haya. Haya, kitu kingine Ruto, ngoja kwanza. Unajua sisi by the way tuko hapa Eldoret. Na ukiangalia watu kusema kweli wanateseka. Sasa hivi mvua imeanza kunyesha. Nyumba zenye tumepewa na Wakikuyu ni mbaya, tunanyeshewa.
Mvua inatanda.
Ni mbaya. Nyumba unaenda wameboma na wameboma tu, wametumia tu nini udongo kawaida kuboma. Yaani hao jamani wakora bwana. Wewe nyamaza. Ruto, tunataka tushukuru kwa hizi nyumba ambazo umetuletea. Tulikuwa tunateseka. Wewe unapiga kelele ama wewe kijana? Heshimu wewe kijana. Mimi maneno na hizi nyumba nayo Ruto ulifikiria kusema kweli.
Mwenyewe hizo manyumba
Sababu hizi maneno ya nyumba zilianza wakati wa Kibaki. Kibaki ndiye alileta hii mswada ya nyumba. Ngoja, ngoja kwanza. Kibaki ndiye alileta hii mswada ya nyumba. Wakati Kibaki alileta, akakaa chini, akakaa chini, akaita Wakikuyu wakakaa, wakasema hii mswada ya nyumba tufanyaje? Wakaamua akasema hapana, hatuwezi kubali hii mswada ya nyumba utatumiza. Sisi ndio tuko na nyumba hii Kenya.
walishindwa.
Hiyo mswada tupilia mbali, hatutaki.
Uhuru
Kibaki akawasikia. Uhuru akakuja tena akasema kuna mswada ya nyumba hapa, tunaweza fanya nini?
Wakikuyu akasema si ndio malandlord.
Wakati wa hawa watu walisema sisi ndio malandlord, Kikuyu akajenga nyumba ghorofa moja Nairobi. Sikia, Uhuru akajenga ghorofa moja Nairobi.
Ambia Jasta maliza aende.
We nyamaza.
Jasta maliza aende.
Wewe nyamaza niende bwana. Wewe acha niongee niende. Nasema hivi, wakati Uhuru alikuja maneno ya nyumba, baadaye pia akatupilia mbali. Sasa Ruto naye akasema nini? Wacha sasa mimi nani?
Sasa wacha niongee changamoto. Mzoee kusimama huku ndio kamera muonekane. Sasa huko mtaonekana kwa TV.
Sasa wako na sura mbaya wataonekana aje? Hii sura ni nzuri ya kusimama. Hey, sura itasimama kwa kamera. Achana na watu bwana. Sura imekosana na umati. Wewe. So mimi nilikuwa na wewe nyamaza hivi. Kijana. Nyamaza. So maneno na affordable house nashukuru Ruto. Lakini kitu yenye naomba hivi, unaona hao walio wenye wamesimama hapa Ruto, wakati hizi nyumba zinaisha, haki kusema kweli, kuja chukua hawa vijana. Waga kwa wanaumia. Hizi nyumba, ngoja nyamaza. Wanaumia, si ni kweli? Si mnaumia? Wewe wacha kuongea hivi na kunguni imekuuma. Kwa nyumba ya Kikuyu kunguni inakukula.
Ruto na
Wewe Nyamaza. Wewe nyamaza. So mimi nilikuwa nasema hivi, affordable house iko sawa. Nataka nishukuru Ruto. Nyamaza. Nataka nishukuru Ruto. Amekumbuka Waluhya na akakumbuka Wajaluo. Tulikuwa na michezo ambayo ilikuwa inafanyika katika nchi yetu ya Kenya mara kadhaa. Hii kabumbu vijana wetu walikuwa wanajituma, wanacheza kina Oluoch, hata sijui Oluoch kichwa iliharibika, alienda wapi? Wakati wa serikali yenye Kikuyu walikuanga wanaongoza Kenya, wachezaji wetu walihangaika, walienda wakameisha.
Hatukuwahi ona 1
Lakini nataka nishukuru Ruto, ameshika vijana wetu, ati unapiga tu mpira kidogo 1 million, yaani kijana anacheza kidogo 2.5. Hao ni vijana wetu, Ruto anawajenga.
Talent.
Ndio hiyo, ameleta utajiri Western. Tena nataka nishukuru Jalango, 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 Jalango. Nataka nishukuru huyu jamaa. Wewe, wewe, wewe. Nyamaza. Kuna vijana wetu, nyamaza.
Kuja huku bwana.
Kuna vijana wetu wawili saa hizi wameandaliwa mechi, wanaenda kukutana ngumi ngumi. Nimeshukuru Ruto ametoa milioni 2 wapate, kila mtu apate milioni, lakini ukweli, mniambie ukweli, Uhuru ashaifanya hayo maneno wapi? Kibaki ashaifanya hayo maneno wapi? Alafu mnaniambia ati mimi ni support watu wa Munyoro, kichwa changu ni mbaya. Ruto, endelea mpaka venye utakufia kwa kiketi, venye Kenyatta alikufia kwa kiketi. Tuendelea.
Ni Noah mtetezi. Mimi ni mtetezi wa wanyonge. Leo katika bunge letu la wananchi hapa Huruma, tunataka tuchangie kwa mada ya Kalonzo kwamba anataka kuchukua ushukani wa baba. Ingawa mimi ni mtu ya serikali, mimi ni mtu ya UDA, lakini kwa sababu sisi tuko na chembe chembe ya ODM, ni lazima pia tuchangie kwa mambo yenye inaendelea ndani ya ODM. Azimio, mambo ya Azimio kwanza hiyo tulizika. Wakenya walizika. Na Azimio ni ODM. Bila ODM Azimio hakuna. Azimio, kinara ya Azimio ni ODM, na ilikuwa kinara ilikuwa ni baba. Na hiyo mambo tumeshafunga. Kwa sasa sisi kama chama tawala ya UDA tunataka tuwaeleze mandugu zetu kina Kalonzo, kina Uhuru, sisi candidate yetu ako tayari. President wetu William Ruto ako tayari. Wao wajipange. Wao wajipange. Aidha wakuje na fresh blood, wakuje na Sifuna, wakuje na Kalonzo, wakuje na Wamunyoro, wakitaka kuja na Matiang'i, sisi tunangoja. Na sisi hatutishwi, tunangoja kabisa. Na tunataka tuwaeleze hao mandugu zetu kutoka hao wenye wanajaribu kukarabati Azimio kwamba bila baba Azimio hakuna. Na tisho mwenye alikuwa anatisha sisi Kenya hii ilikuwa baba. Hii watu wengine hii ni samaki ndogo ndogo hii. Na hawezi tisha President Ruto. Sisi kama bedroom ya William Samoei Ruto, na tuko na uhakika kwamba baba yetu Ruto vile aliwachiwa mate na baba anaenda kuingia two term. Na wakati anaenda kuingia two term, nataka tuwashie wa Kenya kwamba Kenya inaenda sambamba na Kenya inaenda mahali pazuri. Wale tu kidogo kidogo wenye wanataka kuanzisha vurugu hapa na pale, kuchochea nchi, hatutaki. Nataka nchi ikae na amani. Hawa wanasiasa wadogo wadogo hawa wenye wanaingia wasituchochee. Sisi hapa Rift Valley, Uasin Gishu, tunaishi na kabila zote. Na wakati Uasin Gishu iko na homa, Kenya ikiwa na homa, hatupendi. Hatupendi. Hata ndugu yetu Wamunyoro si ati tunamchukia. Tulifanya kazi pamoja na tunataka yeye akuje aunge serikali ya Ruto, akae na Ruto mpaka two term iishe, kama vile Uhuru alisema. Uhuru pia kwa sababu yeye ni baba yetu na ameretire na tunamlipa pesa ya retirement, yeye asimame kama baba. Kama umeretire, enda nyamaza, kama enda unyamaze kama wazee wengine wenye wako nyumbani, ama kama si hivyo uje ukutanishe wa Kenya, sisi tukae na amani. Lakini president ni two term. Asante.
Ningeomba sana Uhuru Kenyatta asilete mkanganyiko kwa opposition. Mnapotuambia mmefufua Azimio, Na mkaweka Kalonzo Musyoka kama party leader wa Azimio. Nataka mnielezee, nimeona mtu mwingine wa Munyoro anatembea na Azimio. Nataka mnielezee DCP as a party inaingilia wapi ama itajiingiza namna gani kufanya kazi aje na Azimio wakati Azimio ilikuwa chama yenye ilikuwa imeundwa vyama 26. Hiyo nataka nielezee. Mimi ningeomba mzee Uhuru Kenyatta, mzee mwenye tumepatia yeye miaka 10 kwa hii nchi, aachane na opposition, wajipange. Wajipange vilivyo. Hii nchi ni nchi ya demokrasi. Sisi watu wa serikali tunataka tupate a very strong candidate mwenye atatoka kwa opposition, mwenye atacompete na president wetu William Ruto. Lakini tunapoona Uhuru Kenyatta akileta mkanganyiko kwa opposition, tunaweza sema Uhuru Kenyatta ni kama yeye pia tena ni project ya William Ruto kwa opposition. Juu huwezi kuja uamuke mzee Raila Odinga, mzee mwenye tulikuwa tunapatia heshima sana, ameaka, alafu wewe unajua tu vizuri Azimio kama hatuna ODM na mzee Raila Odinga ni kitu yenye ilikufa. Alafu tupate Kalonzo Musyoka ameshikana na ndugu yake Rigathi Gachagua, Matiang'i na Eugene. Wanataka waunde muungano wengine mzuri ambayo itakuwa inajiita United Opposition, alafu wewe unakuja na pesa kidogo pale unaanza kukawanyisha, unaanza kuambia wewe tufufue Azimio, wakati Rigathi Gachagua atakataa kuingia Azimio. Hiyo haitakuwa ni mkawanyiko umeleta kwa opposition. Sisi kama serikali tunapenda kama tunawekwa accountable ya kwamba tunataka Rigathi Gachagua na Kalonzo na Eugene wasimame, waangalie serikali kwa macho, waambie William Ruto hujafanya hii, hujafanya hii, hujafanya hii. Hiyo ndio kitu yenye tutafurahia na tupate democracy na tupate nchi yetu inaendelea. Na tunataka a very strong united opposition. Mambo ya kutuambia tunafufua Azimio, mimi naweza waambia hiyo ni kitu ilienda. Hiyo ni kitu ilienda kabisa. Raila Odinga wakati alikufa, kwa Kiluhya hii Azimio naweza sema ya kwamba hii Azimio ni likuviri, nyumba yenye inangojwa tu kupomolewa. Huwezi kuja kutuambia hapa Uhuru Kenyatta ulishindwa kufanya Raila Odinga kuwa president through ya Azimio wakati ulikuwa kwa mamlaka, unaanza kutanganya wakina Kalonzo ati utawafanya president through Azimio. Mzee eh?
Dakika 3 imeisha. Dakika 3 imeisha.
Imeisha.
Maliza, maliza.
Acha nimalizie. Mzee Uhuru Kenyatta, nakuomba. Mimi nakuomba kama kijana mwenye nilikimbia hapo Western, nikakimbizwa hata nikavutwa kazi pale Kenya City tukikukambeinia. Achana na wakina Kalonzo, waunde muungano wengine mpya, watafute marafiki zao wengine. Hatutaki kuona hii vitu za Azimio tena, zinatukumbusha zizi machozi kabisa wale wafuasi wa Raila Odinga. Azimio ilale na ilale na Raila Odinga iende kabisa. Hiyo ndio maoni yangu.
Kwa Huruma Ward. Huruma hapa tumedhulumiwa ya kutosha. Ukabila iko hali ya juu. Na rais huko. Huko kitu ya kwanza unataka watu wameandika kwa ofisi hapa ni Wakale. Sisi, mimi si Mkale. Kuna wenye wamesoma hapa, hata ndugu yangu wa kupiga boda hapa amepiga nini amesoma. Hajapewa kazi kwa ofisi. Wanaandika Wakale. Kwani Wakale ndio wanaishi Uasin Gishu County ama hapa Huruma Ward? Kitu ya pili, koti moja, hakuna kazi umefanya hata moja. Watatu, Wanjohi, hakuna kazi umefanya kwa Huruma Ward. Wewe anza asubuhi 2027, pack your things and go. Enda nyumbani. Mwaka hii 2027 tunataka mkabila mwingine kuwa hapa MCA Huruma Ward. Hatutaki Kikuyu tena. Rudini mlima. Mnasemanga msiguze mlima. Mlima ni nini? Tuliweka sabuni katereza. Tafadhalini, siasa inakuja hapa na tukue makini. Na tupendane sisi wote. Usinichukie kwa sababu nakuambia ukweli. Nifuate pole pole nikuambie sababu. Linda mwananchi, pende mwananchi na umfanyie kile nitakalo.
Huduma kitu ya kwanza kwa matibabu. Matibabu iko mbaya. Mtafanya aje? Hapa Ruro hapa hakuna hata dawa. Mnataka kufanya watu wamefanya kazi. Kazi gani? Hata mwenye anaongea huyu ametibiwa huko. Kwani ndugu yake ni daktari huko? Ha? Tunapiga mdomo na tufikirie. Tufikirie kwanza. Ha? Sisi kama wananchi tunaumia ya kutosha. Tumeumia. Ruto, fikiria mambo ya kulipa sijui SHA nini whatever, toa watu wazaane. Hiyo hospitali walileta ili wasaidike. Wewe unasema ati wao walipe nini?
Sifuna 2027 asimame.
Naenda kwa ya Sifuna, ndugu yangu Sifuna, tulieni kwanza wananchi. Hapo juu, hapo juu, hapo juu.
Sifuna ukweli wewe. Hapo juu, Hapo juu. Kalonzo namba 2.
Farasi, mimi najua farasi ni inakuja.
Kalonzo namba 2. Sifuna Kalonzo.
Tuingilie kwa ODM kidogo tafadhali, ni tafadhali kidogo.
Tulia. Kidogo bana, kidogo kidogo.
Kuna ODM, viongozi wa ODM tulie kwanza. Kujeni polepole. Wanasema ati Sifuna mara nani William Ruto kuna pesa kununua ODM wewe? Akaunti kwa ODM inalipa, inalinda hii nchi karibu miaka 20 nakuja. Akaunti ya ODM. Na kina Sifuna babu nani umenunua Oburu, mzee mwenye anatakana akufe. Hata siku yake tunangoja. Atumeweka kwa mfuko. Alafu kuna kumama hapa ati Gladys Wanga. Huru huyu Wanga in Kenya. Wanga ni nani? Sifuna amesimama na mwananchi wa chini. Ndio maana mnampiga vita. Tear gas umempiga juzi, umempiga nini kama si mzito? Alafu watu wanapima hapo mdomo. Mfunge mdomo. Mfunge mdomo. Tear gas ni ya wajambazi. Sifuna si jambazi. Sifuna ni leader wa nchi ya Kenya. Umulinde, mpe security kuanzia leo. Unausikia hii habari. Wananchi mtulie. Tilieni kwanza. Tuache pang'ang'a, tuache pang'ang'a. Tafadhalini. Tuache pang'ang'a. Tuache pang'ang'a. Sikilizeni. Uongozi ichukuliwe na nguvu vile wataka hivyo. Na tafadhalini mimi nataka tushikane sisi wote. Na mimi kama Edwin Ochieng, Mjaluo kutoka Kisumu, niko hapa, nimeishi hapa miaka 15. Na hata kuna maendeleo imefanyika hapa. Na tunataka kuanzia 2026 hii, kuanzia leo, Rais William Ruto, endelea na kazi vile nitakana. Na ufanye kazi nitakana. Hatuoni kazi yoyote. Na huko na viongozi umeweka kwa makwapa, mwingine kwa mapacha, mwingine sijui kwa masikio. Toa watu, waambie wafanye kazi. Jina yako imeharibika. Wewe hakuna kenye umetusaidia. Asanteni wananchi.
James mwana tuta mdamu. Kitu ya kwanza nasimama hapo kutetea serikali kwa sababu kazi serikali inafanya kwa sasa ni serikali mzuri. So kabla sijaendelea, nataka kutoa ushauri kwa ndugu zangu wa Luhya. Kwa muda mrefu tulikuwa tukipigia Raila kura, lengo kubwa ni ya kwamba nataka tukue kwa serikali. Raila ameng'ang'ana, ameng'ang'ana, kwa bahati mzuri aliaga kama ametuacha tukiwa kwa serikali. Kwani tutakuwaje wajinga hiyo kiwango ya kwamba sasa watu wengine wakuje kuanza kutembea kama Natembeya hivyo, watuweke kwa serikali, watuweke kwa opposition? Ijapokuwa ni wajinga, lakini si wajinga hiyo kiwango. Sasa tunatoka kwa serikali kwenda kwa opposition, ya kwamba kwa serikali tumekosa nini? Ushauri wangu ambao nataka kupewa Natembeya na Sifuna ni viongozi wazuri, lakini muda wao bado, watulie, watakuja kuwa viongozi wazuri. Na kwa kitu ya kwanza wasijaribu, na Sifuna asijaribu kutengeneza chama ingine, ataleta confusion. Kama anataka muungano ya Mulembe, basi achukue chama yake na movement wake wa Sifuna aweke kwa DAP. So ikuwe chama moja wa Luhya ambaye itakuja kufanya bargaining. Lakini mambo ya mtu kutembea tu, anatembea akasema natembea natembea, sisi ndio Sifuna. Kwanza sisi ndio Sifuna, yeye ndio Sifuna, sio sisi. Yeye ndio Sifuna. Natembeya natembea, akitembea, baada ya kutembea anatupeleka wapi? Sisi hatuwezi enda mahali penye hatujui tunaenda wapi. Kwa hivyo sisi tuko na viongozi, viongozi wetu ni Wetangula na Mudavadi, na hao ndio tuko kwa serikali, na Oparanya amekuja. So mahali watatupeleka huko ndio tutaenda, lakini huko kwingine sisi hatuyuko. Kakamega, endeni mfanye show off, mkishamaliza mrudi nyumbani mlale, sisi tuendelee na serikali. Kuna jamaa mwingine hapa, jeshi yangu hapa ameshasema, ameshatuma wana vijana wake pale mkutano ihitajike, na huyo atapeleka. Kwa hivyo ndio tukua macho, Tukae rada, tujiandae, tupee William Ruto kura ya pili 2032 tuko ndani. Juzi Sifuna alisema ya kwamba in 2027 wacha acheze kama mtoto anacheza kiatu ya baba yake. Lakini 2032 Mudavadi akuje, tukue viongozi, tujenge serikali, tuendelee mbele. Waluhya oye!
Kwa majina naitwa Geoffrey Kisika, nikiwa mkaazi wa hapa Huruma. Mimi kwanza mada yangu naelekeza kwa Uhuru Kenyatta. Bwana former president, sisi tunakuheshimu sana kama Wakenya, lakini tunataka utuambie vitu mbili. Is either unataka kupiga siasa ama unataka tukutreat kama former president. Hiyo ni vitu mbili tofauti, kwa sababu ile heshima yenye unataka kutuletea kama former president unataka tuiharibu, na tulikuwa tunaiheshimu sana. Wewe kazi ya kuanza kufinance watu na ile pesa yenye ulichukua ukaenda nayo, bwana former president, sisi tunakuheshimu, na ukitaka tusikuheshimu hatutakuheshimu. Ya pili, naelekea kwa Stephen Kalonzo Musyoka. Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, mimi sioni kitu ile anaweza fanya ya maana hii Kenya kuliko yenye hakufanya wakati alikuwa vice president. Amekuwa kwa serikali miaka yote, saizi ndio ameona anaweza leta change katika hii Kenya. Hiyo hatuwezi kubaliana naye. Ile kitu alifanya ya maana hii Kenya ni kujenga prison. Hakuna hata kampuni moja alileta. Bwana, huyo jamaa ni nyumbani. Nikimalizia, hakuna kwa watu wote, hakuna mtu mwenye anaweza simama mbele ya William Ruto. William Ruto ni two term na hiyo kesi tumemaliza. Asante.
Kile ningependa kusema ya kwamba kwa Mr. President Ruto ni kwamba yeye mwenyewe akiingia katika uongozi alisema ya kwamba anataka kutoa jamii ya watu wazito wazito katika urais ili alete watu ambao ni wa chini. Na kweli kama Wakenya tulimpea kura na akapita na akakuwa president. Kwa hivyo tumeona kijana yetu Sifuna ameamuka akitoka chini kwa ground. Sasa tunashangaa ya kwamba Ruto ameanza kupiga kijana wetu vita na ni kijana mdogo, vile alisema na mdomo yake atasaidia vijana kutoka chini kuenda juu. Sasa ameanza kupiga vijana wenye wanatoka chini waende juu kwa sababu amepata uongozi. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba President Ruto, heshimu hata wadogo vile tulikuheshimu ukiwa mdogo. Kwa hivyo umeshachukua kitu ambayo tulikuwa tunataka uchukue na tukakupea na roho moja kama president, na ukachukua kiketi, hata heshimu ambao wanakuja wadogo. Alafu chama cha ODM, sisi ni wana ODM, hatukutaka ya kwamba ODM ikufe kwa sababu ya uongozi ambao uko saa hii, kwa sababu tulishangaa kwamba ati Oburu Odinga wanatoa Sifuna ati kwa sababu ameongea ukweli ambao baba alisema. Sisi ya kwamba tulikuwa tunamheshimu baba na tulikuwa tunampenda baba miaka yote. Kura zetu zote tumepea baba muda mrefu sana, hatujawahi pea mtu mwingine. Tunajua baba alikuwa kiongozi wa wananchi na alikuwa anatusaidia kwa mambo ambayo yalikuwa yanafanyika Kenya hii. Tulikuwa tunaumia, anaongea, mtetezi wetu. Kwa hivyo tulipenda Raila sana, ingawaje alikufa, na Sifuna alifuata mambo ambayo baba alisema. Na wakati baba alisema Sifuna ametoka nayo kwa ajili ya kuongea ukweli, imebidi sasa uanze kusikia uchungu kama rais, uanze kumpiga vita. Tunaomba ya kwamba uachane na Sifuna. Sifuna ni kijana mdogo, anaomba hata yeye kukuwa kiongozi miaka ambayo inakuja. Heshimu Sifuna na sisi tutakuheshimu kama rais, na sisi tutakupenda kama rais, lakini Sifuna wacha akue, msimtumie watu waende kumuumiza ama magoons kwa ajili ya ama tear gas kuumiza kijana wetu. Tunaomba kijana wetu akuwe na nguvu, hata kama ni support mpe kabisa, kwa sababu ni kijana mdogo, tutaki kudhuru kijana wetu. Kwa hivyo bwana rais, tunakuomba kama president wa nchi ya Kenya, kijana wetu Sifuna muwekee security hali ya juu, ili wakati mmoja akisimama hata kama rais vile wewe ulisimama, apate nguvu kama wewe. Usimunyanyase na usimtese. Tunaomba tu kama rais usikie tunapoongea katika Huruma ground, tunaomba tu bwana rais utuheshimu kama wadogo katika nchi ya Kenya. Alafu kitu ingine hapa Huruma tulikuwa na Raiply, ilikuwa inasaidia vijana wengi na wazee wengi. Wazee wengi walienda nyumbani baada ya wewe kuingia kwa urais au hujasimamisha Raiply. Raiply ilikufa, watoto wa watu wanaumia, Wake wa watu wanaumia, hata wameshindwa kulipa rent. Rent hapa Huruma imekuwa ni ngumu, hata watu wameshindwa kulipa kwa sababu ya kampuni ilianguka. Wewe kama rais na wewe ni president wa Uasin Gishu, ungekuwa umekuja haraka kufufua Raiply, watoto wa watu wapate kazi, watoto wa watu wapate school fees ili walipie watoto wao shule, watoto wafaulu. Lakini kama rais unatoka Uasin Gishu na Uasin Gishu kwako hakuna hata kampuni ambayo inaweza andika watu, ati unasema tu affordable house. Affordable house ni sawa, vijana wamepata kazi, lakini si zetu hizo nyumba, ni za wale ambao wanajua utapea. Lakini tunaomba kama hizo nyumba ni za asala, sisi kama watu wa chini tunaomba basi uweke hiyo kwa meza, uwaambie hustlers wote waende kwa uwanja, uhesabu na wape mtu nyumba moja moja, na isaidie kila hustler ambaye atakuwa hako anaumia mahali. Lakini kama nyumba utajenga alafu matajiri wanakuja wanainunua, wanakuja kukomboesha kwa mahasala, hiyo basi hizo nyumba zitakuwa hazitatusaidia kama wananchi. Kwa hivyo hizo utuelezee vizuri, hizo nyumba affordable house ni za kina nani na zinataka kusaidia wakina nani kwa hii Kenya, kwa sababu Wakenya wanaumia, Wakenya wanaumia sana ndani ya maisha yao, wameshindwa hata kulipa rents, kazi yenyewe hakuna. Wanasema affordable house, kazi iko, watu wote hawawezi fanya kazi ya mjengo, watu wanahitaji kazi mbalimbali. Kwa hivyo tunaomba wale wamesoma, walimu wenye wamepita mitihani wapewe kazi ya walimu, wenye wamepita kazi ya wamesoma mambo ya electricity wapewe kazi ya stima, kwa sababu kampuni ya stima ziko, kampuni za maji ziko, kuna maplamba wamesoma, kampuni aina mingi, madaktari wako, hata za kutengeneza plastiki, kila kitu, hata nini zote ziko. Lakini President, tunaomba ukuwe na mikakati kamili ya kupanga vijana, ya kuwawekea vitu ambazo zitawasaidia katika maisha yao, ili vijana wasiteseke tena, wawe na maisha mazuri vile ulisema, asala watoke chini waende juu. Tunaomba hiyo bottom yako iende wapi? Juu. Na vijana wainuliwe waende wapi? Juu. Sio kufinyilia vijana. Tumeshindwa hata kulipa hii shashi yako hii kwa sababu hatuna kazi. Lakini tungekuwa na kazi, hii shashi yako tutalipa bila kunungunika. Bwana, karibu nifike kanisani. Alafu kitu ingine, Mr. Rais, tunaomba ya kwamba tuheshimu tu kanisa. Wakati watu wanaenda kanisa kuongea kwa ajili ya siasa, tafadhali usiweze kulipua matia gas katika kanisa, unaumiza watoto ya watu.
Wengine wanajilipua wenyewe.
Watoto wa watu wanaumia kwa tear gas. Kwa hivyo tunaomba tu tuheshimu kanisa na tuheshimu huduma ya Mungu, na Mungu naye atakulinda ukiwa president na atakubariki.
Niwaambie pia
Kwa hivyo na mkienda kanisa msijilipue, mseme mlilipuliwa.
wakienda kanisa wasijilipue tena.
Alafu goons msiwatume kabisa, muache Kenya ikuwe na amani na tupendane na tuwe na umoja, na mbarikiwe.
Kwa majina naitwa Salim Sagwe Mobegi. Mimi ni Mkisii wa Trans Nzoia hapa, na mimi naongea katika hii mambo ya TV kueleza ya kwamba vile mambo inaendelea katika nchi yetu ya Kenya. Kitu cha kwanza tunataka kuzungumza kwa jumla Kenya mzima, hatubagui ni maeneo gani, lakini hao wanasiasa tunataka waone vile wanataweza kutupeleka, ndio tusikuje tena tufanye makosa ile ambayo tulifanya, ama kutoka Central walifanya makosa kuingiza Ruto katika uongozi, na Ruto yeye alipromise ya kwamba ama alisema ya kwamba atasaidia Kenya kwa namna fulani. Kwa mfano school fees, ama watoto hawaendi shule. Hiyo ni kitu kingine ambao inasumbua sisi wananchi wa chini kabisa. Haya, ukija mambo ya SHA, sisi hatuna pesa tunalipa ndio tuende hospitali. Watu wanakufa njiani, wengine wanakufia kwa manyumba. Haya, uchumi yenyewe imeharibika. Kwa hivyo kitu ambao tunataka kusema ni kwamba tunataka wale kama ni opposition wataingia katika serikali, watengeneze serikali ndio wananchi waweze kuwa wanakaa katika njia mzuri. Kama saa hii ukiangalia hawa vijana, mimi niko na miaka kuanzia 60 na kuendelea mbele. Mimi nashangaanga nyinyi vijana mnaongea namna gani? Kwa sababu hata saa hii hamwezi hata kulisha familia zenu. Alafu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja mimi niseme, si ulikuwa unasema hapa. Kwa hivyo lazima tena msitengeneze makosa kama ile Wakikuyu kutoka Central walitengeneza, wakaingiza huu jamaa na tena akatuletea shida. Wewe ukija hapo uanza kusema ya kwamba ati tunataka kusupport hii serikali na serikali yenyewe unaona vile Inatufanya tunakuwa kama machangiri. Saa hii hata tupati hata kitu ya kuweka kwa mfuko. Ruto mwenyewe alisema ya kwamba akiingia katika uongozi Biblia itakuwa chini na pesa itakuwa wapi? Kwa mfuko. Leo hii alianza kutupora. Angalia amejenga affordable houses, hakuna mtu ameingia pale. Ukienda zile affordable houses, yeye anasema ya kwamba lazima ulipe 2 million ama ulipe deposit ya 500,000 ndio uingie kwa hiyo nyumba. Sasa sisi watu mahasara unatoa hiyo pesa wapi? Na tena unaenda kukaa nyumba kama zile namna gani, hata huwezi kuvuka hata ng'ombe. Kwa hivyo ile kitu iko, sisi hatutaki kudanganywa. Tena rais wetu kitu anafanya, anaangalia matajiri, aangalie maskini. Aangalie maskini kabisa. Sisi wengine tunatembea kama tunataka kuharibika akili kwa sababu ya maisha. Kitu tunataka ni kwamba opposition wa unite, na wakiunite wachague mtu ile ambao watu wanapenda
Wachague nani?
Nani? Sema nani?
ndio nataka mimi kulingana na maoni yangu yule mtu anaweza Ruto ni Matiang'i.
Saa hii ni wakati wa kujipanga.
Moto kwa moto. Hiyo ndio kitu nataka kusema. Wacha kupiga kelele hapo bwana. Ngoja kwanza pata, unaona shida yako ndio hiyo. Hamwezi kuniambia ni nani niseme, alafu nikisema mnapiga kelele. Si wewe unasema ngoja kwanza. Si ngoja niseme hapa. Kwa sababu ukiwa kama tunataka hivi, Matiang'i awe ni president, nani Kalonzo au anamfuata, na hao wengine kama akina Eugene Wamalwa wajue kuna kitu ya prime minister, serikali ni kubwa. Kwa hivyo Ruto tunataka ile mtu ambaye anakuwa komanda anaweza kumtoa mapema bila anaweza.
Matiang'i alifunga shule mwaka mzima.
Kwa hivyo hatuwezi, ngoja kwanza. Wacha nimalize. Tena hii mambo ya Kenya si mnyamanze kwanza bana.
Matiang'i alifunga shule.
Kenya si kama nchi zingine. Na hatutaki serikali katika katiba kuna demokrasia ya kutembea Kenya mzima na kila mtu atoe sera zake. Sio mtu kama Sifuna alikuwa Kitengela pale anatumia maaskari. Oburu akiwa Mombasa yeye anafanya nini? Anazungumza vitu ambavyo hata hakuna. Kwa hivyo ile kitu iko tunataka kwanza hapa tunataka demokrasi na mtu asisimamishwe kama anasema kitu, bora asipige mtu. Na serikali mahali mko ama wanajeshi pamoja na maaskari hao wakina Ruto ameandika andika kila mahali. Wanandi hawa. Ile kitu tunataka ikiwa kama wao wenyewe wanataka vita, wananchi ndio wako katika vita. Sisi hatutaki Kenya ionekane kama Uganda na Tanzania. Hapa watu hawafunikwe. Ruto mwenyewe ndiye alisema ya kwamba wajinga walifanya nini? Waliisha. Sisi si wajinga. Na kama anafikiria sisi ni wajinga, haiwezekani.
Haya.
Kwa hivyo unafikiri unasiasa.
Sawa. Imetosha moto Kisii.
Kwa hivyo mimi ni point nasema Masai, hizo ni point.
Masaa.
Kitu vijana, ngoja kwanza. Vijana kitu naomba kwenu, vijana msiongwe, vijana kitu nawaambia hivi. Omba kazi, mfanye kazi. Wazee ndio wako kazini. Watu kama Oburu ako na miaka 96 ndio yako kazi. Sasa ndio mtu atatuambia sisi tuna support Sifuna na tuna support ile mlengo wa nani? Wa Sifuna. Ngoja kwanza. Tunataka Sifuna aingie kwa opposition ndio watengeneze nini? Serikali. Mimi ni mtu wa jumla. Haya, asante sana.
Okay, ni sawa. Sasa kitu yenye mimi nataka kusema, kitu number one, nasikia Waluhya wakilalamika kwamba Raila alienda akapewa vitu akapeleka Kisumu. Kitu ya kwanza, kati ya Raila na Mudavadi na Wetangula, wakina nani walitangulia kwa government ya hii William Ruto? Ni Mudavadi na Wetangula. So kama hao ndio wenye walitangulia, inamaanisha walipeleka tumbo na ule nao akapeleka akili na maendeleo kwa watu wake. Hiyo ni point number one. Kitu number two, nataka kusema ukilinganisha Mudavadi na Wetangula na Sifuna, Sifuna is a national leader. Mudavadi na Wetangula hao ni ma leaders wa Western. Kitu number two. Kitu number two.
Nilikuwa naona
Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini nasema hivyo? Mtu kama Mudavadi Hawezi hold mkutano yenye tuliona ile Kitengela, na hawezi hold ile mkutano yenye tuliona huko nini
Hata useme tu ya kuona mkutano Mudavadi kama president.
Busia. Hizo mkutano mbili, mtu kama Mudavadi hawezi hold, mtu kama Wetangula hawezi hold.
Kama hana
Toa sauti, wewe ni mwanamke.
Kitu namba wewe utatoa yako. Kitu namba 3.
Huyu jamaa nilijua tu ako na mambo mingi ya wasichana tu.
Huyu ni jokers. Na umaliza haraka sasa.
Na unaongeaje kama msichana?
na umaliza haraka wabunge ndio
Haya.
Kitu namba 3. Hii country ya Kenya iwezi hold another 5 years ya ku accumulate William Ruto. The reason is this. Huyu jamaa ukiangalia saa hii anarankiwa number 2 in the whole world kwa the president of corruption. The most corrupt president.
Tunataka tukue number 1.
Nataka tusonge mpaka number 1.
Ukiona the top 10 agenda zenye walielewana mzee Raila Amolo Odinga hajatimiza hata moja.
Tunataka huyo number 1 tumtoe.
Na walipewa mpaka mwezi wa tatu.
Wewe ndio unajibu.
Inamaanisha hiyo coalition ya ODM na UDA ni kama ni kitu yenye inaenda off guard. Hawajatimiza ile kitu yenye walielewana na Raila. Kitu namba 4, Oburu ni mtu amezeeka. Hata ukiangalia tu ule jamaa amezeeka.
Anataka power.
Kwani Raila si amekufa akiwa mzee bado mkiamini Raila?
Sasa ndio nikuulize, sasa baba akikufa kwa boma ni lazima ufukuze watoto?
Hauwezi fukuza watu. Nani amefukuza?
Sasa Oburu
Umalaya ya Sifuna ndiye imemfukuza. Wacha kutuambia ni umalaya yake.
si umalaya wa Sifuna.
Anarandaranda.
Oburu anafukuza watoto wa Raila. Hii inamaanisha huyu jamaa ni mtu mselfish. Huyu jamaa ni mtu mselfish. Na mimi nataka kuambia Oburu, juzi tuliona
Wewe kama mjaluo wa wapi?
Wewe ni Mjaluo.
ukilipa watu huko Mombasa ndio waingie kwa mkutano. Mkutano yenye iko ni around 200 people. Ukiangalia ile ya Sifuna, millions of Kenyans.
Hata Raila ilikuwanga millions na hakupiga.
Eh? So mimi nataka niambie Ruto, kama kuna mahali penye umejikata na panga we mwenyewe, na wanasemanga wewe mwenyewe unajikata na hatutakuambia pole, kuchagua Oburu ati ndiye anaongoza ODM.
Ruto ndiye alichagua Huna akili.
Umejikata we mwenyewe. Ungechukua vijana kama kina Sifuna, akina Babu Owino, wakuje ulete uwaweke pamoja na uongee na hao vijana, wangekupea kura ingine ya maana sana kuliko huu mzee akina Gladys Wanga. In fact, mimi nikiangalia sana Gladys Wanga, tiketi ya Homa Bay naona ukianguka. Hiyo ni one term, hiyo sikudanganyi. Mimi nimetoka huko Homa Bay, nimesikia ground venye nasema.
Wewe unaishi Eldoret, unajuaje Homa Bay?
Huko ndio kwetu, kama uelewi.
Kwa nini na unauza hapa miwa?
Huko ndio kwetu.
Wewe unauza hapa Eldoret miwa. Unauza hapa miwa, anajuaje maneno ya huko?
La Musalia hii. Najaribu kuambia Sifuna.
Wasikuze.
Sifuna, wacha kuleta confusion Western.
Yes.
Tunakuonea kwa 18. Na saa hii usifikirie Mluya ni ule mwenye alikuanga Mluya ule wa nini. Saa hii Mluya amechanuka. Sisi tunaona uongozi 2032 tukiwa kwa broad base. Sasa wewe Sifuna unatuletea confusion. Unafikiria nani atakufuata? Wewe unafikiria nani ajue ukora yenye mnafanya na wakina Uhuru? Eh? Na sisi tumekataa raundi, tumeamua sisi tuko kwa broad base. Sisi tunasikiliza tu Musalia na Weta watatuambia nini.
Yes.
Watu wengine sio tuwasikilizi. Hii ingine nyinyi tembe tembeni, tusinatembea ametembea tembea hapa. Sijui siku hizi amezimia wapi.
Ati aliumia mguu.
Amebakia Sifuna tena atatembea tembea hivi credit ikishaisha. Na Sifuna ujue utakuwa tu kama anatembea. Unajua sasa anatembea anadaiwa. Alidanganya Wakikuyu atadeliver. Dakika ya mwisho kumbe hajajua anacheza na watu werevu. Wakikuyu walio wakaangalia hapa ni wapi, wakapika tu kwa serikali. Sasa raundi hii Sifuna, chunga sana mchezo wenye unacheza. Utaenda kupoteza useneta na ni kama utakuwa ni kama na Ababu Namwamba. Naona tu utakuwa kama hiyo, kama si Ruto kuokoa Ababu Namwamba, alikuwa ameisha kisiasa. Ndio hii tena wewe unaanza kutumika. Yaani walio mtakuwa mnatumikanga tu. Bila Martin Shikuku alikuwa anatumika. Hivyo ndio walio mtakuwa mnatumikanga. Mkifikia uongozi mnatoroka. 2007 tulikuwa karibu na uongozi, tulikuwa na deputy. Dakika ya mwisho mkakuja mkadanganywa, mkawacha uongozi mkakimbia. Haya, sasa ndio hii uongozi imekaribia 2032. Ndio hii tena mnataka tena kutoroka, mnaenda wapi? Ukiuliza Sifuna ni nini unataka atuambi. Ni kusema tu one term, hawana agenda. Lakini sisi tukiangalia kwa broad base kuna kazi inafanyika. Kama mimi mkaaji wa Vihiga, ninaona kazi inafanyika. Mimi natoka Trickland, nilisikuwa lami. Sasa hii naona lami iko inatengenezwa kwa sababu ya broad base. Alafu sasa hii ukuje uniambie hapa mambo ya Uhuru, hakuna kitu alitufanyia. Kama kuna mtu sasa anafanya kazi kwa serikali ni Ruto. Ruto ndio mimi naona anafanya at least. Lakini watu wengine hii mwache kubweka bweka bwana.
Sisi bwana tuko hapa hatutoki, mtudanganye, tutawajazia tu uwanja tu vile mnatakanga, lakini ikifika saa kura, uzuri ninaona vijana tu, vijana na watoto ndio wanajazanga, lakini watu wenye wana akili kama mimi na wazee, mti yangu kura tu ni kwa Ruto bwana.